Karibu tena mtazamaji wangu kwa kipindi cha leo, kipindi ambacho tumekuwa nacho kwa kila Jumaa. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Leo tunaifanya asubuhi. Ubarikiwe sana wewe ambaye unatufuata kila siku. Majina yangu ni yale yale, Pastor Benjamin Kimanzi, na kukaribisha tuendelee na kusikia neno la Bwana. Ninataka nifundishe leo kuhusu kuwaombea watumishi wa Mungu, kuwaombea watumishi wa Mungu walio kwa shida. Kwa nini tuwaombee watumishi wa Mungu? Tunawaombea watumishi wa Mungu sababu unapata wanazuiliwa na shetani. Kuna siku unapata ama kuna saa unapata wanazuiliwa na shetani, na kwa hivyo wanahitaji mtu ambaye atawasaidia, mtu ambaye atasimama na wao, mtu ambaye atakuwa pale kwa ajili yao. Kumbuka wale wametumwa na wameitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana na wameitwa ili wasaidie watu wa Mungu. Sasa nao wanahitaji pia wasaidiwe, na hii siri Paulo anaileta, ndiye aliifunua. Paulo ndiye anaifunua. Ukisoma pale Wathesalonike wa pili kifungu ni kile cha tatu kuanzia mstari wa kwanza, inasema kwamba "Finally brethren, pray for us that the word of the Lord may have free course and be glorified even as it is with you." Anasema kwamba basi mwisho, wapendwa, tuombeeni sisi ili neno la Bwana likapate kuwa na uhuru na sasa likatukushwe kama vile ilivyo kwenu. Kwa nini Paulo anaitisha msaada wa maombi? Paulo ni yule ambaye tunaona ya kwamba vitambaa vililetwa kwake na yani vilitolewa kwake, vilivyowekelewa kwa watu wagonjwa walipona. Kwa nini Paulo anaitisha maombi? Na huyu Paulo ni yule ambaye mapepo yalimjua, mapepo yalimshuhudia, yaani mapepo yalimtambua yeye nani. Paulo alifanya miujiza. Paulo alikuwa ni mtu ambaye sio wa mchezo. Aliitwa na wito wake ukaonekana, ukadhihirika kwake, tukauona. Na leo hii tuna ushuhuda ya mambo ambayo yalitokea kwa Paulo. Lakini Paulo sasa ako kwa shida, anaambia wapendwa, tuombeni na sisi, tuombeni kama vile neno la Bwana lilivyo huru kwenu, na sisi likawe huru, ili tukawe na uhuru wa kuhubiri kama vile ilivyo kwenu. Paulo ilifika mahali ikawa anazuiliwa, anajaribu kuhubiri, anajaribu kupeleka neno la Bwana, lakini linazuiliwa. Kwa hivyo alihitaji msaada. Wapendwa, kila mtumishi yote wa Mungu, kila mtu ambaye ameitwa na Mungu kabisa, ana changamoto zake na so long as ako katika ulimwengu, Yesu anasema ya kwamba ulimwengu huu uko na mkubwa wake ambaye ni shetani. Sasa asikia, kama tunapigana na shetani kila siku, lazima ujue kama umeitwa kabisa, utapingwa kabisa na shetani. Hivyo utahitaji watu ambao watasimama na wewe. Kila mtu wa Mungu ana shida, kila mtu wa Mungu analia, kila mtu wa Mungu ako na tatizo lake ambalo sio lazima waambie watu, sio lazima aliweke wazi mbele ya watu, lakini ako nalo. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kuombea watumishi wa Mungu, kuna umuhimu wa kuombea watu wa Mungu. Na leo hii ningeomba na ningewashirikisha na niwaalike katika hii, yani hiki kipindi, tuwaombee watu wa Mungu, tuwaombee watumishi wa Mungu, tuwaombee watumishi wa Mungu. Wapendwa, kuna watumishi wa Mungu wamelia, kuna watumishi wa Mungu wanalia, wanalia asubuhi na mchana, wanalia na hawana mtu wa kuwasaidia, wanalia na hawana mtu yani wa kuwa encourage, hawana mtu ambaye anaweza akawatia moyo. Kazi yao wanasikia wanaletewa mashida. Mtu wa Mungu, pasta, niko na shida hii, pasta nataka niombee hii, pasta nataka simama na mimi hivi, lakini yeye ako na shida, hata waambia ya kwamba analia, lakini analia. Sasa Paulo anasema ya kwamba tuombeeni hata sisi, ili neno la Bwana likafanye, yani likawe na uwazi, likawe na uhuru, tunapolinena likawe yani alipingwi. Na leo hii nami nawaomba kwa jina la Yesu, wapendwa, tunajifundisha kuombea watumishi wa Mungu. Mstari wa pili nasema kwamba "And that we may be delivered from unreasonable and wicked men, for all men have not faith." Sikia, anasema kwamba ili tukaweze kuokolewa kwa watu wasio, yani Watu ambao sio wazuri, kwa watu ambao ni wabaya, tukaweze kukombolewa kwa watu ambao ni wachafu, kwa watu ambao they are unreasonable, watu ambao ni wapinzani na hawajui kwa nini ni wapinzani, watu ambao kazi yao ni kupinga chochote chema. Watumishi wa Mungu wanalia machozi ya shida, wanalia machozi kwa siri, wanahitaji mtu ambaye atasimama na wao. Unafaa unakaa unachukua nafasi yako, unasema leo hii nitaombea pasta wangu, leo hii nitamwombea ili shetani asiweze kumzuilia akitumia unreasonable people, unreasonable men, yani asitumie watu ambao ni waovu, the wicked men, yani ambao wana oppose the gospel, watu ambao kazi yao ni kuzuilia injili. Paulo anasema ya kwamba ili tuweze kukombolewa kwa watu ambao wanazuilia injili, watu ambao hawana fikira kabisa, hawajui kwa nini wanafanya hicho wanafanya, lakini wanafanya, hawajui kwa nini wanakuzuilia, lakini wanakuzuilia. Yani unapata ya kwamba wakati umeinuliwa na Mungu sana, wakati umeanza injili, wakati umeenda kuhubiri, wakati wote unafanya kazi ya Mungu, kuna watu watainuliwa na shetani, kuna watu watakuwa propelled na demons, watakuwa yani wanatiwa nguvu, wanachochewa na mapepo kukuzuilia. Sasa wewe wakati huo unahitaji watu ambao watasimama na wewe kando, watu ambao watasimama kukuombea, watu ambao watasimama na wewe, watu ambao watamuomba Mungu ili akunasue na mikono ya mtu mbaya. Ukisoma pale katika Yeremia 15:21, nitasoma kwa haraka pale Yeremia 15 mstari ule ni wa 21. Tutasoma Mungu anasema ya kwamba nitakunasua na mkono wa mtu mbaya, nitakunasua na mkono wa mtu mbaya. Hapa Paulo naye anasema sasa tuokolewe, mtuombee tuokolewe na sisi. Sikia anasema hivi: And I will deliver thee out of the hand of the wicked, and I will redeem thee out of the hand of the terrible. Sasa Mungu anasema ya kwamba na nitakuokoa kutoka kwa mkono wa mtu mbaya, na anasema kwamba na nitakuokoa, nitakuondoa kwa mkono wa mtu mwenye kutisha. Sasa Paulo anasema ya kwamba tuombee na sisi, tuombee na sisi ili tukaweze kukombolewa kutoka kwa mikono ya watu wabaya, mikono ya watu ambao ni wapinzani. Na kama Paulo the great apostle anaitisha maombi, anaitisha msaada wa maombi, itakuwaje leo mimi na wewe? Itakuwaje leo mimi na wewe? Tunafaa, yani tunaitisha, tunaomba, tunafaa, tunahitaji kusaidiwa na maombi. Watumishi wa Mungu wanahitaji supporters, people who are there to intercede for them, watu ambao wamejitolea kuwaombea, watu ambao wako tayari kusimama na watumishi wa Mungu. Wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kuwa encouraged, wanahitaji yani kuonyeshwa kwamba there is somebody beside them, kuna mtu ambaye ako upande wao, kuna mtu ambaye ako na wao. Wapendwa, tujifundishe kuombea watumishi wa Mungu, tujifundishe kuombea watumishi wa Mungu. Hebu tuangalie Paulo ukisoma katika wa Matendo ya Mitume 19 pale kuanzia mstari ule ni wa 11 tunaona ya kwamba kuna mambo, wacha nisome tu kwa haraka. Kuna mambo pale Paulo anafanya. Sikia 19 mstari wa 11 inasema ya kwamba and God wrought special miracles by the hands of Paul, so that from his body were brought unto the sick handkerchiefs or aprons, and the disease departed from them, and the evil spirits went out of them. Then certain of the vagabond Jews. Sikia, Biblia inasema ya kwamba mstari ule wa 11, Matendo ya Mitume 19:11 inasema na Mungu alifanya miujiza, yani special, they are unique, mambo ambayo haijawahi tokea, special miracles through the hands of Paul, kupitia kwa mikono ya Paulo Mungu alifanya miujiza ya kipekee, yani haionekani kabisa, haijawahi tokea kabisa, lakini Paulo inafanyika kwake. Sasa anasema kwamba mpaka kutoka kwa mwili wake palitolewa vitambaa, palitolewa hata aprons, yani nguo yake ukishika Paulo umepona. Vililetewa wagonjwa na wakapona. Lakini huyu ndiye yule Paulo anasema tuombeeni hata na sisi, hata kama ninafanya miujiza, hata kama wafu wanafufuka, hata kama viwete wanatembea, tuombeeni. Leo hii mpendwa, ningetaka nikuambie ya kwamba mtumishi ama pasta yeyote yule ambaye Anakuongoza, pastor yote ambaye anakuhubiria, yote ambaye anakuombea, anahitaji msaada wako wa maombi. Usimwangalie tu. Wengine tunaangalia mpaka wanaingia kwa shida na tunaanza kulaumu Mungu. Tunaangalia wanaingia kwa shida na tunaanza kulaumu Mungu. Tunaona ya kwamba Mungu ndiye anafaa kuwa responsible. Hapana. Nitakuonyesha example ya watu ambao walipuuza na kile ambacho kilitokea. Watu ambao walipuuza na kile ambacho kilitokea. Hebu angalia pale Wathesalonike wa pili kwanza, mstari ule ni wa 18. Wathesalonike wa pili mstari ni ule wa 18. Wa kwanza, I mean. Wathesalonike wa kwanza mstari ni ule wa 18. Inasema ya kwamba "Wherefore we would have come unto you, even I Paul, once and again, but the Satan hindered us. For what is our hope, or joy, or crown of rejoicing? Are not even he in the presence of our Lord Jesus Christ at his coming? For ye are our glory and the joy." Sikia vile Paulo anasema, Wathesalonike wa pili 2:18 anasema kwamba kwa sababu tulitaka tuje kwenu. Kwanza mimi Paulo nilipanga nije kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani alitupinga. Shetani alitupinga. Mpendwa, kama shetani anapinga Paulo, basi ananipinga mimi, anakupinga wewe. Kile tunahitaji ni kuombeana. Tuombee watumishi wa Mungu, tuombee watumishi wa Mungu. Paulo anajaribu kufanya kazi ya Mungu, lakini anazuiliwa. Anasema ya kwamba kuna saa alipigwa mawe karibu afe. Kuna masaa mengine unaona anapitishwa kwa kikapu, anaingizwa kwa kikapu ili aokolewe na mikono ya watu wabaya. Kwa nini? Kwa nini? Sababu shetani aweza kukubali kazi ya Mungu ikiendelea pasipo na changamoto. Kazi yake ni mpinzani, na nataka uelewe ya kwamba kazi yake ni kutuzuilia. Kazi yake ni adversary, yani kazi yake ni kuzuilia, kuzuilia. Kazi yake ni kupinga chochote chema, anakataa. Leo hii tunahitaji watu ambao wanasimama na watumishi wa Mungu. Tuna watu ambao siku hizi unapata wanangojea mtumishi wa Mungu akienda kombo ama akiteresa ama wakati wote ambaye unasikia ni kana kwamba ameanguka, anapigwa mawe, badala ya kuombewa, badala ya kutoa nguvu, badala ya kuonyesha kwamba he is able, anaweza karudia na kuendelea, anaweza akaona Mungu zaidi. Leo hii tunapiga, leo hii tunainukia watu wa Mungu, badala ya kuwaombea tunasaidia mapepo kuwapiga. Hiyo ni roho ya kishetani, ninaikemea katika jina la Yesu, ninaikemea katika jina la Yesu. Unapata leo hii tuna watumishi wa Mungu ambao wameitwa na Mungu, wanazuiliwa na shetani, wanazuiliwa ili wasifanye kazi ya Mungu. Hivyo unawapata wameteresa, hivyo unawapata wameenda kombo, na wakati huo wameenda kombo, wanahitaji mtu ambaye amejaa roho ya Mungu, amejaa Mungu, aende amkomboe pale, aende amuondolee shetani tena. Leo hii nataka tuelewe ya kwamba tunaishi siku za mwisho, na shetani anatumia ila za kila aina, anatumia njia zozote ili kuwaangusha, ili kuwakamata watu ambao wanaitanishwa na Mungu. Sikia, Yesu anasema katika Mathayo 24 pale ya kwamba shetani ataleta vitu devices, ataleta kuna hila ataleta ili kwa kusudi aangushe hata wao waitanishao na jina la Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba mpaka hizo siku zifupishwe ndio watu wakombolewe. Pasipo kufupishwa wengi hawatakombolewa. Mpendwa, inafaa na yani ni jukumu lako usimame na mtumishi wa Mungu, usimame na pasta wako kwa kumwombea ili neno la Bwana likapate nafasi na akalihubiri vile ambavyo inafaa, akalinene vile ambavyo linafaa. Ninatangaza ya kwamba leo hii chukua hiyo nafasi, leo hii chukua hiyo nafasi ya kwamba wewe you will stand for, unasimama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kazi yako ni kumhubiria, yani kumwombea. Kazi yako ni kumwombea. Akikuhubiria we mwombee, akikubariki we mwombee. Panafaa paona intercessors people, watu ambao watakaa pale, wanachukua muda wao, wanachukua nafasi yao, waombee mtumishi wa Mungu, waombee mchungaji, Ili shetani asije akazuiliwa, akazuilia mchungaji na watu wakaweza kuelewa. Leo hii tuko haraka sana kuhukumu, tuko na haraka sana ya kupiga, tuko na haraka sana ya kuinukia badala ya kusaidia. Hiyo ni roho ya kipepo. Ninaomba katika jina la Yesu iondolewe kwa makanisa, yaani iondoke kabisa, roho ya kuinukiana, roho ya kupigana, roho ya yani kutopendana. Tunafaa tuchochee watumishi wa Mungu, tunafaa tuonyesha kwamba what they are doing it is good, yani kile wanafanya ni kizuri, tuwa encourage, tuwatie moyo, yani tuwaonyesha kwamba tuko na wao. Angalia, hebu tuangalie Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili pale 7:15. Wakorintho wa pili 7:15. Wakorintho wa pili 7:15 inasemaje? Sikia, inasema ya kwamba and his inward affection is more abundant toward you, which he remembered the obedience of you all, how with fear and trembling he received him. I rejoice therefore that I have confidence in you in all things. Tuangalia tena mstari wa 5 pale, inasema ya kwamba for when we have come into Macedonia, our flesh had no rest, but we were troubled on every side, without were fightings, within were fears. Paulo anasema kwamba na tulipofika pale Makedonia, yaani tulikuwa hatuna amani, mili yetu ilikuwa haina amani. Nje kulikuwa na shida, matatizo, na ndani kulikuwa na vita. Yaani katika mioyo yao wanapigwa, kuna vita, na katika miili yao wanasumbuliwa. In other words, they had no rest. Anasema kwamba miili yetu ilikuwa haina mahali kwa kupumzika, ilikuwa haina yani pumzisho. Na ni kwa nini? Na ni watu wa Mungu wanahitaji kusimama na wao, sababu wanapingwa. Paulo anasema kwamba walipofika pale walianza shida, walianza kuinukiwa, walianza kuzuiliwa. Anasema kwamba katika Efeso anasema kwamba mnajua kwamba mimi nilipigana na wanyama pale Efeso, nilipigana na wanyama, watu ambao ni kama wanyama, akina Diotrephe ni wanyama, watu ambao wanaona miungu yao iko katika hali ya hatari. So walijitoa mwanga ili wapigane na Paulo, ili wazuilie Paulo anachofanya. Leo hii wapendwa, tunahitaji watu ambao wanasimama na wachungaji, sababu kuna watu wengine wamekuwa propelled na demons, wamepewa nguvu na mapepo ili wazuilie kazi ya Mungu kuendelea, ili wazuilie watumishi wa Mungu kusonga mbele, ili wazuilie watumishi wa Mungu kuendelea kuhubiri, ili wazuilie watumishi wa Mungu kuendelea kufanya kilicho cha Mungu. Hebu tuangalie pale mstari wa 6, inasema ya kwamba nevertheless God that comforted those that are cast down comforted us by the coming of Titus. Anasema ya kwamba hata hivyo Mungu ambaye anawatia moyo wale ambao wako chini, wale ambao ni kama wamefedheheshwa, wale ambao ni kama hawana nguvu. Yaani Mungu anayewatia nguvu wale ambao hawana nguvu, alitutia nguvu, he comforted us by the coming of Titus. Kwa hivyo kuna masaa watumishi wa Mungu watahitaji tu uwakaribie. Watumishi wa Mungu watahitaji tu uwe karibu tu na wao. Yaani uende tu wasalimie. Kaa tu siku moja unasema kwamba wacha leo nikasalimie pastor wangu. Usiende chochote, enda pale, akikuona atasikia moyo wake umeuishwa, atasikia ako na mtu, atasikia kumbe anajaliwa. Wapendwa, most of times unapata wachungaji wako peke yao, wakilia, wanalia machozi ya siri na hakuna mtu anajua. Wanalia machozi na hakuna mtu wa karibu, hakuna mtu wa kuwasaidia. Leo hii tunahitaji watu ambao wata encourage watumishi wa Mungu hata kwa kuwakaribia tu. Unapata saa zingine vita ikiinuka kwa wachungaji, watumishi wa Mungu, kanisa ndilo la kwanza kuwapiga. Hiyo ni pepo na ishindwe kwa jina la Yesu. Unapata yani shida, tatizo ikitokea kwa kanisa, yani watu wa Mungu wale ambao wanafaa kusimama na huyo mtu, wanafaa kumwonyesha huyo mtu wa Mungu anashinda, ndio watu wa kwanza kumpiga. Wanasaidia ulimwengu kupiga mtu wa Mungu, wanasaidia ulimwengu yani kupiga na kuzuilia kazi ya Bwana kuendelea kwa huyu mtu. Tunakataa hiyo roho.
Roho ya kishetani, ni roho ya kipepo, ishindwe kwa jina la Yesu. Tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Leo hii tunahitaji watu ambao watatu encourage, watu ambao watatutia nguvu. Unapata kuna watu ambao wako hapo, they are ready to comfort their pastors. Unapata huyu mtu ana chochote, ana fedha, ana chakula, saa zingine ni maskini, lakini ako pale karibu na mchungaji. Wakati mchungaji anamuona mtu wa aina hii, anasikia anawishwa, anasikia anaendelea kupata nguvu, anaendelea kupata, yani anasikia ni kana kwamba anapata msaada, he is comforted. Paulo anasema ya kwamba lakini Mungu ambaye anawahurumia wale ambao hawana, yani wale ambao wako chini, wale ambao wameumishwa, alituhurumia sisi, alitutia, alitufariji, kutufariji, hiyo ndio neno mzuri. Alitufariji sisi kupitia kuja kwa Tito. Kwa hivyo Tito alipokuja kwa Paulo, Paulo alisikia ni kana kwamba minyororo imeondoka, alisikia ni kana kwamba shetani ameenda, alisikia ni kana kwamba yani mapepo hayamo tena. Kumbuka last time nilikuwa nikihubiri habari ya ushirika wa kanisa. Huu ulikuwa ni udhihirisho wa ushirika. Yaani Tito amekuja washiriki na Paulo mateso yake. Wakati Tito anakuja pale kwa Paulo, Paulo akajua kumbe niko na mtu, kumbe niko na somebody beside me, hata kama ninapitia magumu, kumbe niko na mtu ambaye ananisaidia, kumbe niko na mtu ambaye ananiambia, "Paulo, tuko pamoja." Leo hii tunahitaji watu kama kina Tito, watu ambao wanatusaidia, watu ambao watatuwezesha, yani watatutia moyo, watatuonyesha kwamba we can do it more, we can continue, watu ambao wanatuambia tunaweza endelea, tunaweza ifanya hata zaidi, watu ambao kazi yao ni kutuombea na kutu encourage. Mtu wa Mungu analia, ako na machozi ya shida, ako na machozi ya siri, na anahitaji mtu ambaye atamsaidia, anahitaji mtu ambaye atamkaribia, sio tu kwenda tu kunyonya, sio kwenda tu pale kuombewa, sio kwenda tu pale kutabiriwa. Mpendwa, saa zingine mtu wa Mungu, huyo pasta anakuhitaji tu uende pale mshinda na yeye, uende pale at least tu muongee na yeye, at least umutie nguvu, umwambie pasta, "Ninaona unaendelea, ninaona tunaendelea vizuri, ninaona tunashinda leo ndi naona Mungu anafanya maajabu." Asikie tu maneno ya kumfariji, asikie tu maneno ya kumuinua. Sio kila saa anahitaji tu umwombee, hapana. Yani sio kila saa unahitaji tu kuombea, hapana. Unahitaji hata wewe umsaidie, unahitaji hata wewe ukuwe pale kwa ajili yake. Hebu tuangalie pale Matendo ya Mitume 12. Kuna vitu hapa nataka niangalie. Watu ambao waliona kana kwamba Mungu ndiye anafaa afanye kila kitu, na kwa hivyo wakamwekelea lawama. Pili, tunaambiwa ya kwamba now about that time Herod the king stretched forth his hand to vex certain of the church, and he killed James the brother of John with a sword. Sikia Paulo, yani tunaambiwa ya kwamba wakati huo Herode mfalme akainua mkono wake kuwahangaisha, kuwatesa, kuwanyanyasa kanisa, kuwanyanyasa makanisa fulani, na tunaambiwa ya kwamba na akaua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga. Sikia hiyo, akaua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga. Kwa nini sasa Mungu aruhusu Yakobo auliwe na upanga? Ni kwa nini Mungu na anaangalia na Yakobo si kwamba ni dhambi amefanya, na Yakobo si kwamba ana Mungu. Yakobo kwa nini anauliwa? Yakobo kwa nini anachinjwa na Herode? Ni kwa nini Yakobo anaingia mikononi mwa mtu mbaya Herode? Ni kwa nini? Unreasonable people, wale ambao Paulo alikuwa anasema katika pale Wathesalonike, anasema the unreasonable people, wicked men. Herode alikuwa mmoja wao. Sasa akainua, sikia, akainua mkono wake akachinja Yakobo. Alipomchinja, sikia, watu walishangaa, lazima walishangaa. Mstari wa pili, watatu inasema kwamba and because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of unleavened bread. Sikia, kwa hivyo ilifurahisha Wayahudi, watu walifurahia, Wayahudi walifurahia Yakobo amekufa, lakini mitume wanalia, wanauliza kwa nini Mungu ameruhusu, kwa nini Mungu ameruhusu Yakobo auliwe? Sasa wanawekelea Mungu lawama. Haifai kuwa hivyo.
Inafaa kwa wao ndio wangesimama katika gap, ndio wangesimama katika nafasi. Ukisoma pale katika Yeremia 22 pale anasema ya kwamba na kisha nikatafuta mtu, nitaisoma tu. Anasema kwamba na kisha nikatafuta mtu ambaye atasimama kwa nafasi ili nisiangamize nchi, lakini sikumpata. Nikatafuta mtu ambaye atasimama kwa nafasi ili nisiangamishe nchi, lakini sikumpata. Yeremia 22. Kwa hivyo sikia, hapa palihitaji watu ambao wangesimama kwa ajili ya Yakobo, wangeintercede ili mikono ya Herode isifaulu kumuua Yakobo, wangeintercede ili kazi ya shetani isifanyike kupitia mikono ya Herode. Lakini kazi yao waliignore, walisema that is a just man, that is a mighty man of God, that is a powerful man of God. Ndio, lakini anahitaji msaada. Kwani Mungu anaruhusu Herode anaua Yakobo? Ni sababu hakuna mtu ambaye angesimama kwa nafasi. Lakini sasa tunaona kwamba Wayahudi walipofurahia, Herode akainua tena mkono ili aendelee kuwanyanyasa mitume, aendelee kuwaua mitume. Akanyosha mkono pia akachukua Peter na yeye. Alipochukua Peter, ndio sasa kanisa limegunduka, limeelewa sasa, limefunguka macho, likasema hapana, no way. Tumeangalia Yakobo ameuliwa, sasa Peter amechukuliwa. Na ukumbuke kwamba shetani alikuwa anachukua the pillars, alikuwa anachukua wale watu ambao they are the pillar, wale watu ambao ndio vikingi vya Injili. Sasa amechukua tena Peter, kanisa likasema hapana, wakachukua nafasi yao sasa, wakasema hii hatutaruhusu. Tunaambiwa ya kwamba na kanisa likaomba. Hebu angalia mstari wa 4 nasema kwamba and when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to four quotations of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. Peter therefore was kept in a prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Sikia, lakini maombi yalifanyika pasipo kukoma, pasipo kuachilia. Sikia, Paulo anasema katika Wathesalonike 5:17 ya kwamba ombeni pasipo kukoma. Sasa haya maombi ndio yaliombwa hapa. Herode amechukua Peter ili alikuwa analenga baada ya Easter, baada ya kuomboleza kifo cha Yesu, sasa Herode auwe Peter, lakini kanisa likaangalia likasema hapana, hatutalala tena, hatutaruhusu hii itokee tena. Wakachukua nafasi. Sikia, walipochukua nafasi, verse 5 inasema kwamba Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church and to God for him. In maombi iliombwa na kanisa. Kanisa ni kazi yake kuombea mtu wa Mungu. Kanisa ni kazi yake kuombea mchungaji. Wapendwa, ningeomba hata kama wewe ulirelax, kama ulikaa ukatulia, leo hii chukua nafasi ya kuanza kuombea mchungaji. Usikae tu angalie mchungaji akiumia, usikae tu angalie mchungaji anaingia kwa matatizo na unasema huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu muombezi sana, huyu ni intercessor, huyu ni mtu wa maombi, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu ako na Mungu. Ndio anaweza kuwa na Mungu, sababu ya Yakobo alikuwa na Mungu lakini aliuliwa. Sasa Peter alikuwa na Mungu, alishikwa na Herode. Wapendwa, sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kukaa chini na kuangalia watu wa Mungu akiumia. Ni wakati wa kuwaombea, ni wakati wa kuwaita sasa, kuwaitisha nguvu, yani kutoka kwa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba kanisa liliomba pasipo kukoma kwa Mungu kwa ajili ya Peter. Mstari wa 6 inasema kwamba and when Herod would have brought him forth, the same night Peter was sleeping between two soldiers, both with the two chains, and the keepers before the door kept the prison. And behold, the angel of the Lord came upon him, and a light shined in the prison. And he smote Peter on the side, and raised him up, saying, Rise quickly. And his chains fell off from his hands. And the angel said unto him, Gird thyself and bind on thy sandals. And so he did. And he said unto him, Cast thy garment upon thee and follow me. And he went out and followed him, and wished not that It was true which was done by the angel, but thought he saw a vision. When they were past the first and the second ward, they came unto the iron gate that leadeth unto the city, which opened to them of his own accord. And they went out and passed on through one street, and forthwith the angel departed from him. And when Peter was come to himself, he said, "Now I know of a surety that the Lord has sent his angel and has delivered me out of the hand of Herod and from all the expectations of the people of the Jews." And when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose name was Mark, where men were gathered together praying. And as Peter knocked at the door of the gate, a damsel came to hearken named Rhoda. And when she knew Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran in and told how Peter stood before the gate. And they said unto her, "Thou art mad." But she consistently affirmed that it was even so. Then said they, "It is his angel." But Peter continued no knocking. And when they had opened the door and saw him, they were astonished. Sikia, hapa kanisa lilipoendelea kuomba, Peter akiwa amefungwa katikati ya maaskari, katikati ya maaskari ako na mnyororo ya mikono na miguu. Sasa hawezi akafanya chochote, na kesho yake anafaa atolewe achinjwe. Sikia, kanisa lilipoendelea kuomba, na lilikuwa ni ushirika kwa nyumba ya fulani, kwa mtu anaitwaye Mary, mama wa Yohana. Sasa wakawa wanaomba, wakaomba, wakaomba. Peter akaona kitu ni kama vision, akaona ni kana kwamba anaona maono, na kumbe sio maono. Malaika ametumwa, ametumwa amkomboe. Kwa nini? Kanisa limekataa kuangalia Peter akichinjwa kama walivyoangalia Yakobo akichinjwa. Kumbuka ni nafasi yako sasa. Mungu anangojea wewe, anangojea nafasi yako. Uchukue nafasi yako kumwombea mchungaji. Chukua nafasi yako muombee mchungaji, sababu usipomwombea atateswa na shetani. Na unauliza, kwa nini Mungu anamruhusu mtu wa Mungu ateseke? Kwa nini Mungu anaruhusu mtumishi wake aumie? Ni jukumu lako muombee mtu wa Mungu. Sasa kanisa lilipoelewa hilo, liliomba. Lilipoomba, malaika akatumwa. Sikia, walipoomba, Mungu alituma malaika. Sasa usipoomba, kazi ya shetani itaendelea kufanyika kwa watu wa Mungu, na tunaendelea kuwalaumu. Hiyo ni roho ya kishetani, inakuonyesha kurelax, inakuonyesha kutulia, na shetani anaendeleza kuumiza watu wa Mungu, anaendeleza mipango yake ya kuhangaisha watu wa Mungu, na wewe umetulia. Sio wakati wa kupumzika sasa, sio wakati wa kutulia, ni wakati wa kuchukua nafasi kama mtu wa Mungu na kuanza kuombea watumishi wa Mungu, kuanza kuwaitisha neema, kuwaitishia kibali, kuwaitishia ushindi. Kanisa lilipoomba, Peter alikuwa hana lingine. Kumbuka Peter pale haombi. Peter amelala tu, amefungwa na hawezi omba. Kuna masaa unapata watumishi wa Mungu wako kwa shida, wakati huo hawezi omba, wakati huo hawawezi ita Mungu, wakati huo hata neno la Mungu hawawezi kumeditate. Hapana. Kwa hivyo wanahitaji watu ambao they will stand on their behalf, watu ambao wanasimama kwa nafasi yao, watawaombea neema, watawaombea ushindi, watawaombea kuinuka. Kumbuka our main verse, Paulo anasema ya kwamba pray for us that even the word of God may take its free course. Tuombeeni sisi ili neno la Bwana likapate nafasi, tulihubiri pasipo na upinzani. Kwa hivyo ni jukumu lako kuombea mchungaji, ni jukumu lako kuombea mtu wa Mungu. Walipoombea Peter, walipoomba ili Peter aachiliwe, Peter aliachiliwa, lakini wakati waliangalia, waliangalia wakanyamaza. Yakobo alichinjwa. Sasa sio wakati wa kuangalia sasa, ni wakati wa kuombea watu wa Mungu, ni wakati wa kulilia Mungu kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya wachungaji. Yesu anasema kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watawanyika. Kumbuka ya kwamba shetani anawinda mchungaji. Akishika mchungaji, kondoo wametawanyika. Akikamata mchungaji, anajua kanisa limeharibika. Sasa tuwaombee wachungaji, tusiwaangalie wachungaji katika jina la Yesu. Sasa walipoona ya kwamba Peter amekuja, hawakuamini. Sababu ni kana kwamba walikuwa na guess, Walikuwa hawaoni tumaini, wanaomba Mungu afanye muujiza, lakini sasa alipofanya muujiza wa Peter kuachiliwa hawaamini. Sasa tunabaki hivyo hivyo, hata sisi tunauliza, aya, tulikuwa tunaona huyu ataisha, tulikuwa tunaona huyu ni kana kwamba ni hivyo, na kumbe Bwana alisikia maombi yako na akajibu na akamwondoa mchungaji kwa shida sababu yako. Alimwondoa mchungaji kwa mateso sababu yako. Wapendwa, tuwaombee watu wa Mungu. Kwa hivyo tuchukue nafasi katika kanisa, tuanze kuwaitishia watu wa Mungu neema, tuanze kuwaitishia ulinzi, tuanze kuwaombea Mungu awalinde na kuwatetea. Ubarikiwe sana na Mungu akuinue. Ni nakuomba na ni maombi yangu kwako ya kwamba uchukue nafasi uanze kuombea mchungaji, uanze kuombea wale wote ambao ni viongozi kanisani. Usiwaachilie tu, uangalie useme fulani anaweza, fulani huyo ni mtu wa Mungu, ndio, lakini muombee ili shetani asipate nafasi ya kumnyanyasa. Ubarikiwe sana na Mungu akutendee makuu. Tupatane tena kwa kipindi cha pili, nikikuelezea zaidi kuhusu kuwaombea watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana na akutendee makuu. Majina yangu ni Pastor Benjamin Kimanzi. Tuko Kasikeu, House of Worship for All Nations. Uko pale na unataka kuokoka, sema: Bwana Yesu, kuanzia leo nimekukubali na moyo wangu na ninaomba unisamehe. Ninakukiri na ulimi wangu ya kwamba wewe ni Bwana wa maisha yangu. Kuanzia sasa tamalaki maisha yangu kwa jina la Yesu. Wewe shetani, ninakukataa. Mimi ni wa Yesu. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, ninamwombea neema na baraka, namwombea Bwana kibali. Wale ambao wamekukiri katika mioyo yao wakakuona na kukushuhudia, nawaombea kukua chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu, nawaombea kulindwa na kutetewa na neno lako Bwana likakite mizizi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Napinga adui, napinga shetani asipate nafasi ya kuwainukia katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninawaombea watumishi wa Mungu, nawaombea neema na kibali na ushindi, wasaidie na watetee katika jina la Yesu. Inuliwa Bwana, utukuzwe milele. Kwa jina la Yesu tunaomba. Chukua namba yangu ni 0702 644 161, 0702 644 161. Barikiwa sana.